Nikusalimie rafiki yangu unaendelea kufuatilia Love Life Academy. Leo Mungu amenipa neema na tuna topic inasema mapenzi yenye lishe, ubora na atakayodumu kwenye uchumba au kwenye ndoa. Zingatia haya mambo makuu matano. Cha kwanza, maelewano. Angalia, je, mnaelewana? Lakini cha pili, je, kujali? Je, anajali? Tunaposema kujali, sisemi kwamba kwenye uchumba ni lazima akuhonge, hapana. Ila mnaangalia, je, anaweza kujali thamani yako na kuweza kuzungumzia kile mnachotaka kilete matokeo. Kujali hakuangalii mambo makubwa, hata madogo. Simu mnaongea, message, lakini pia mnaweza kupeana mipaka. Hayo ni mambo ya msingi. Lakini tatu ni kumwelewa mwenzi wako. Na kwenye kumwelewa mwenzi wako, je, anapoongea unamuelewa? Anapoongea unamuelewa au unapoongea anakuelewa? Na lugha yenu ni yenye matokeo kwenye uchumba au isiyo na matokeo? Kwenye ndoa, lugha yenu ni yenye kuelewana au kugombana? Ni lugha yenye kuleta mapatano au kuleta mashindano? Kwa hiyo mashindano yanavunja, mapatano yanaleta matokeo. Kumbuka hapa duniani tunapokuwa kwenye ndoa ni watu wawili tofauti tunaojenga msingi mmoja. Kwa hiyo ule utofauti hautakiwi kuleta ubishani, bali unatakiwa tupate suluhu itakayoleta furaha kwa wote. Kwa hiyo tunajenga mahusiano kwa ufahamu, hatujengi mahusiano kwa mahaba tu.
Nikusalimu kwa jina.
Na hicho ni kitu ambacho ni lazima ukizingatie kama unataka uwe ni mtu mwenye matokeo duniani. Maisha ya watu wengi duniani kwenye uchumba wamefikia level mbaya ya kuishi maisha yasiyofaa duniani. Si kwa sababu wasingeweza kushinda, ila ni kwa sababu walishindwa kuelewa mambo mazuri yanayoweza kuwasaidia kwenye maisha yao. Lakini pia mwisho kabisa ni Mungu umempa kipaumbele kwenye uchumba au kwenye ndoa, au umemwona si kitu cha thamani. Leo watu wanateseka kwenye uchumba na kwenye ndoa, si kwa sababu wangeteseka, bali ni kwa sababu walishindwa. Ni kwa sababu walishindwa kumtanguliza Mungu kwenye maisha yao. Kwamba kila hatua unayoichukua kwenye maisha yako, je, Mungu inampa kipaumbele kwa asilimia ngapi? Mungu unampa nafasi asilimia ngapi? Wengi kwa sababu ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, ndoa zao zimekuwa hazifai na uchumba wao umeendekeza tamaa, na leo anateseka na kuumia. Lakini leo nikupe habari njema kwamba unaweza kushinda unapoamua kugeuka na kuacha uovu. Unaweza kushinda unapoamua kusimama katika misingi inayompendeza Mungu. Unaweza kushinda pale unapoacha mambo yasiyompa Mungu utukufu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.